Taarifa zaidi. Wizara ya Fedha imetangaza kutenga shilingi bilioni 7 kutoka bajeti ya mwaka huu wa fedha ili kugharamia dawa za chanjo ya korona. Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti kuhusu afya, waziri wa fedha Ukur Yatani alisema wanapania kununua chanjo kutoka kwa watengenezaji tofauti ulimwenguni. Kufikia sasa ni watu 800,000 waliochanjwa, huku mwenyekiti wa kamati maalum kuhusu chanjo Willis Akhwale akisema kufikia Juni mwaka ujao wanatarajia kuwa wamemaliza kuwachanja Wakenya wenye umri wa miaka 18 na zaidi. Haya yanajiri huku watu 137 wakiambukizwa virusi hivyo katika saa 24 zilizopita, 18 wakiaga dunia. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Shughuli ya chanjo ya korona nchini imekuwa ikijikokota kutokana na sababu tofauti, mojawapo ikiwa uchache wa dozi za dawa hizo ikilinganishwa na idadi ya Wakenya ambao kwa maelfu wamekuwa wakijitokeza kudungwa sindano hiyo. Wakenya hata hivyo huenda wana kila sababu ya kutabasamu baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kufichua kuwa wizara yake imetenga kitita cha shilingi bilioni 7 kugharamia zoezi hilo.
It is true that we made provision for purchase of vaccines in this financial year and also next financial year. We made all necessary planning and budgeting for the same. I cannot exactly tell the amount, but I know for this financial year, we made a provision of over 7 billion.
Awamu ya kwanza ya zoezi la chanjo ilishuhudia utumizi wa chanjo aina ya AstraZeneca, lakini sasa Wizara ya Afya imekumbatia aina nyingine ya chanjo kutoka kwa watengezaji tofauti, ili mradi kila Mkenya akingwe na makali ya korona.
On our part, the Ministry of Health has been in discussion with the African CDC, where we are working on plans to procure two types of vaccines. This is the Pfizer vaccine, 3.5, 7 million doses to cover 3.5 million Kenyans, and 10 million of Johnson & Johnson to cover 10 million Kenyans, because that is usually a single shot, the Johnson. But we've been informed this may not be available until August. So in the short term, in now immediately, we are working on getting Pfizer. So the discussions and the processing on the agreements are ongoing, and they are progressing well so far.
Kufikia sasa watu 887,034 wameshapokea chanjo, 516,616 wakiwa wenye umri wa miaka 58 kuendelea. Hayo yakijiri, taifa limerekodi maambukizi mapya ya watu 137 kutokana na sampuli 1641 huku wagonjwa 216 wakipona. Watu 18 hata hivyo wameaga dunia. Alan Ochanda, KTN News.
Juhudi mpya za kuunganisha ukanda wa pwani katika